Yetu kuwa sambamba na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga ambaye kwa neema ya Mungu amekuwa baraka sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mambo makubwa na tunajua historia yake iko inajieleza, unaweza ukaifuatilia na kujua. Leo liko jambo kubwa kama ambavyo mmekutana na matangazo mengi mkipita mabarabarani, mnaona kuna matangazo ya namna hii. Sasa tuna tukio kubwa sana linafanyika nchini kwetu kwa neema kabisa, likikutanisha watumishi wa Mungu kutoka mataifa mbalimbali. Huu ni upendeleo mkubwa. Ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu Prophet aweze kushare na sisi haya. Na haya tunayoshare tunatamani sana muwafikishie Watanzania, muambie ya kwamba hili jambo ni la kila Mtanzania aliyoko hapa na mgeni aliyoko mahali hapa. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuja. Karibu sana Prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu waandishi wa habari.
Amen.
Ni furaha yangu kubwa, kwanza niwashukuru sana kwa ajili ya kuweza kuitikia katika mwito huu wa kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi vyombo vya habari. Kama ambavyo wamesema Askofu Emmanuel na wengine ambao najua kabisa tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu kubwa kubwa sana la uwanja wa Taifa. Na kama unavyoona, nadhani wengi tumeona mabango barabarani, vipeperushi, posters na kila mahali ambavyo vinaonyesha huu mkutano wa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Kazi kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kila Mtanzania na nje ya Tanzania anaweza kuja kuombea taifa letu, na taifa hili ni la kwetu wote. Na tukiangalia nchi yetu na tumeangalia nchi zingine zinapokuwa kwenye majira kama tunayoelekea haya 24 25, nchi nyingi sana huwa zinaingia kwenye changamoto nyingi. Sasa sisi tumeona kama taifa kumtanguliza Mungu kwanza katika kila jambo letu na katika kila kitu chetu. Kwa hiyo kuna wahubiri wengi kutoka mahali maeneo mbalimbali nje na ndani ya nchi, lakini tuna waimbaji nje na ndani ya nchi, tuna viongozi wa serikali. Tunajua kabisa siku ya ufunguzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutokana na ratiba yake ambavyo itaenda, lakini kama ratiba yake itakuwa tofauti, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kumwakilisha Rais atakuwa akifungua hiyo tarehe 7 mkutano wetu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na viongozi wengine wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watu wote. Kwa hiyo hii kazi kubwa ni kwa ajili ya kuombea taifa letu la Tanzania, lakini bara la Afrika. Kwa hiyo leo nimekuja kutambulisha baadhi ya waimbaji na waimbaji wengine ambao kwa hapa kwa sababu ya venue yetu ilivyo ni wengi. Kwa hiyo tusingeweza kuwabeba wote, lakini tumeona tuanze na waimbaji ambao watawawakilisha waimbaji wengine. Tuna bendi, tuna kwaya, tuna waimbaji binafsi, tuna praise and worship mbalimbali. Kwa hiyo leo ni siku maalum ya kutangaza waimbaji watakaohudumu katika mkutano huo wa uwanja wa Taifa tarehe 7 na tarehe 8, siku ya Ijumaa na Jumamosi mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Kwa hiyo waandishi wa habari, najua kabisa kila mmoja ni dhamira yake nzuri na njema kuhakikisha kila Mtanzania anapata habari hii, na kila Mtanzania wa dini zote, na tumeungana dini zote, sio Lutheran kwa maana ya umoja wa CCT, sio watu wa Roman kwa maana ya TEC, sio wa Sabato kwa maana ya SDA, sio Pentecost Church kwa maana ya SPCT, au mitume na manabii kwa maana ya Bapti. Kwa hiyo Waislamu, BAKWATA na wote. Kwa hiyo lengo kubwa tunasema Heal Our Land Africa, au iponye ardhi yetu Africa. Lakini mkutano huu tumeufanyia hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa nini Tanzania? Kwanza, Tanzania imekuwa kama mlivyosikia juzi Mheshimiwa Rais anasema imekuwa ni kitovu cha amani. Yes, kitovu cha amani, na yeye imekuwa ni mwenyekiti wa amani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Tanzania imekuwa ni kitovu cha amani, na sisi tunaposema Mungu iponye ardhi yetu Afrika, tukisimama katika ardhi ambayo nchi yake ina amani, Tunaamini Mungu aliye hai ataweza kuiponya ardhi yetu ya Afrika na ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo na pia timu za watumishi wengine, wewe ambaye anakuja mgeni wetu ambaye atakuwa ni main speaker anaitwa Apostle John Chi, ambao sisi wote ni watoto wa Prophet TB Joshua. Watu wengi tunajua TB Joshua aligusa ulimwengu mzima. Na TB Joshua kabla hajaondoka, wakati South Africa kulikuwa na shida ya watu kuuana na nani ngozi nyeusi, tunajua aliwahi kuimba wimbo unasema Africa Unite akiwa analia. Kwa hiyo leo tunataka lile neno alilolitamka TB Joshua, japokuwa yeye ameshaenda mbele za Mungu, lakini lile neno lilikuwa ni unabii kwamba Africa Unite, Africa Unite. Kwa hiyo tunataka kuunite Africa kwa maana ya watoto wote wa Afrika, vizazi hivi vilivyopo na vinavyokuja vya Afrika. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Prophet TB Joshua tunaamini lile neno ambalo lilitamkwa na Prophet, tunaenda kuanza kutimiza lile neno na kulisababisha litokee kutokea hapa hapa katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni watumishi wote kutoka Afrika na maeneo mengine ya Afrika na waimbaji na watu wote ambao ni maarufu, wa viongozi wa kiserikali, mabarozi, watu mbalimbali sana katika mkutano huu. Lakini timu ya Apostle tayari imeshafika na tuko na watu karibu zaidi ya wiki mbili sasa. Timu ya watu karibu 14 ambao wako wanaendelea na uandikishaji wa wagonjwa inayoendelea pale maeneo ya Afrikana katika viwanja vya kanisa la Omega Mbezi Beach Africana. Kwa hiyo hii timu ni kuleta na kuleta uamsho na maandalizi ya mapokezi, maandalizi ya kuangalia utaratibu wa viwanja, lakini pia kuandikisha wale wagonjwa walioko mahospitalini. Tunajua kabisa Prophet TB Joshua ana neema kubwa ya uponyaji ambayo ipo kwa mtoto wake Apostle John Chi. Kwa hiyo wagonjwa wenye matatizo makubwa, kansa, mateso, vitu mbalimbali ambavyo vinatesa watu. Kwa hiyo lengo ni kupata idadi kwa sababu ya nafasi ya uwanja, ili kujua tuna wagonjwa wangapi na waweze kuombewa lini na lini. Sababu tukiwa na wagonjwa wengi wote hawawezi wakaja tarehe 7 wote, lazima tuwagawe. Kwa hiyo tunataka kujua idadi, na kuandikishwa ni bure, mradi mtu aje na cheti cha daktari ambacho kinamuonyesha ugonjwa wake au kitu ambacho daktari alimwandikia kwamba ana shida hiyo. Kwa hiyo ili tujue, tukiwa na idadi kubwa tupange watu wengine waombewe tarehe 7 na wengine waombewe tarehe 8, maana wakija wote itakuwa changamoto kubwa, wagonjwa wote kuletwa pale kwa siku moja. Kwa hiyo timu hii iko hapa na mapasta na wengine watajitambulisha wenyewe. Wanaongea lugha ya Kiingereza na Kifaransa.
The team of the man of God Apostle John Chi has been in Tanzania for some time now. And with me here, I am Elvis. And beside me is another Elvis.
Wow.
And far right there, second to the last person, is Dr. Florence. And by the special grace of God, we are all evangelists working under God's servant, Senior Apostle John Chi. And we are here for a mega crusade that has been organized by the prophet here, Prophet Rolinga, and God's servant, Senior Apostle John Chi, will be coming in all the way from Cameroon. The crusade is on the 7th and the 8th of June. Now, we came ahead of him to do some groundwork. And this groundwork is all about prayer line registration. Prayer line registration. What is prayer line registration? When we talk about prayer line registration, it seems to be new in this part of Africa because as we go along attending to people, we get to understand that a lot of people ask questions. Why prayer line? Why do I have to come and register? What is it all about? We just want to throw some light. I want to just throw some light to it. Remember, when we read the Bible, we will get to understand that in several instances, came in contact with demon possessed or people who were in need of healing. He will begin by asking them some prominent questions if they are willing for him to move ahead with the healing, with the deliverance, and with whatever he has to offer to them. So too these days, it is not just enough for you to get up in the morning and probably arrange yourself for prayers.
The team of registration or the prayer line registration is all about getting the people who will come ready for whatever they are expecting from God, which therefore means we are like, faith builders, whereby we get to talk with you, we interview you, we get to know what you are going through, and then we counsel you, thereby building your faith so that you will be ready to receive from Jesus Christ. Remember that when Jesus Christ sees you without faith, he sees you without any of God's blessings. Without faith, Jesus Christ can't come to your aid.
Amen.
Because the Bible says, if you have faith like a mustard seed, you will be able to say unto this mountain, be thou removed, and so will be it. Now, if you are in a situation and you speak the word of God and you don't have result, it therefore means your faith is not enough. Now, if you are willing for Jesus Christ to heal you, then you must be in a position where he will be able to locate you. Now, what prayer line registration? When we say registration, many people also think it is coming to pay money. I want to make the people of Tanzania to know this. There is nothing as such. No money is involved. Registration, like I said earlier, is all about counseling. Let me get to know what you have been going through. At this point, I will be able to encourage you. I'll be able to even draw some conclusions. Some people, remember, are facing challenges that they may be thinking that it's just a normal phenomenon, it's just a normal occurrence. But it is until when you get to talk to the team that you will get to understand that, oh, this problem that I have been going through, it means there is something behind it. This sickness that I have been, on and off, it means it is beyond natural. Remember, there are two types of sicknesses: the natural and the one that has gone beyond natural. The natural sickness, doctors will treat in the hospital. But the one that has gone beyond natural, only Jesus Christ can heal you of it.
Amen. Thank you so much, man of God.
Which therefore may it has become a curse. Thank you.
Thank you so much. Thank you so much. Nafikiri mmeelewa ni yai hilo lilikuwa linapasuliwa. Na nimeona tu niwasaidie ili msije kichwa kikawauma. So mtumishi wa Mungu anasema kazi ambayo inaendelea sasa hivi kama ambavyo prophet alitambulisha ni uandikishaji wa watu wanaokuja kwenye matatizo kadha wa kadha ambayo wangetamani kuhudhuria kwenye mikutano yetu kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini amezungumza kitu kizuri, anasema anapofika pale mtu wanazungumza naye kutaka kujua tatizo lake ni la asili au ni tatizo hili la mapepo la kulogwa na kadhalika. Kwa hiyo yako matatizo ambayo mtu atapaswa kwenda hospitalini, yako matatizo ambayo wakiyasikia wanasema haya tunayapambania kwenye huu mkutano na yanaisha kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuhakikishia hii timu iko hapa ikifanya hiyo kazi ili kuleta matokeo. Asanteni sana. Hata mwenyewe wakati wa kutafsiri mwenyewe kichwa kinaniuma. Sasa tunao waimbaji prophet. Tunao waimbaji wa kutosha. Mnavyopita huko mitaani ni kitu cha kawaida kuona kuna watu wanacheza staili. Umewahi kuona hiyo? Sasa hao wanaitwa Agape Gospel Band, na kwenye timu ya waimbaji ambao tuko nao kwenye mkutano huu na Agape wako ndani ya nyumba, na mkuu kutoka Agape yuko pale. Mtumishi wa Mungu, hebu wapungie watu wa Mungu mikono wajue Agape ipo. Umemwona? Ukimwona yule mtumishi wa Mungu ukionaga kwenye Agape pale maduda yanayopigwa, kuna mtu anagonga gubezi. Umeona yule jamaa, mkaangalie vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mtumishi wa Mungu Amy Charles yuko hapo. Huyo dada ukisikiaga sebene zimenyoka, ninaye Yesu asiyebadilika, jemedali wangu. Unasikia sauti voko zile, yuko hapa.
Apige try.
Na mtumishi wa Mungu, kuna watu wanasema labda mtumishi wa Mungu Masanja anaongea, piga kidogo angalau kavoko kidogo.
Ninaye Yesu, nimehakikisha jemadari wangu, nitashinda vita.
Yemba pona nzambe nayo.
Tanzania oye!
Oye. Umesikia sauti kama imekauka kauka, ndio ilivyo. Yaani ukisikia kama inakauka ndivyo ilivyo. Alafu anayefuatia hapo anaitwa Angel. Huyu mtumishi wa Mungu, katika vitu ambavyo Mungu amembariki, Mungu amembariki na vocal. Yaani anaweza kupiga punch ambayo kibongobongo haipigwagi. Yuko hapa anaimba nyimbo zote unajua, za Kiswahili, za Kizungu, za Kilugha, zote anazipiga binti wa Yesu. Yuko hapa mtumishi wa Mungu. Karibu sana uwasalimie watu, na kuna watu ni matomaso hawaamini. Karibu sana Angel.
Una nguvu Yesu, una nguvu. Ukisema
Imagine hapo bado tarehe 7 haijafika, mwana wa Mungu. Tarehe 7 bado, alafu unasikia hapo hana mic, hana effect, hana nini. Unasikia hiyo vocal inavyotoka. Tafuta picha pale uwanja wa Taifa, maspika yanayofunga. Umewahi kuishuhudia mikutano ya Prophet SS Rolinga? Umewahi kuenda kwenye mikutano yake? Sasa fikiria ile mikutano anayoifanyaga ya kawaida kabisa, angalia sound anayoifungaga. Sasa tafuta picha uwanja wa Taifa itakuwaje? Ndio maana tunatamani uje, lakini kama hiyo haitoshi, kuna timu kubwa ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanaitwa Neema Gospel. Hivyo wamefika Neema? Bado eh? Okay, nafikiri watafika muda sio mrefu. Neema Gospel. Yaani watumishi wa Mungu ambao sasa hivi ndizo nyimbo zao zinazoimbwa. Kuna mtu anajiuliza Neema Gospel wameimba nyimbo gani? Kuna songi moja linafanya unirejeshe. Unajua ile hatari. Yaani sitaki kujiinua, unajua kuna wakati ukiimba watu wanasema hapana, nashindana na waimbaji, sipendi kujiinua. Lakini ziko ziko. Kwa hiyo matukio yote haya ni tarehe 7 na tarehe 8 ya mwezi tunaoanza kesho kutwa, yani mwezi wa 6. Mtumishi wa Mungu Apostle John Chi, na maana inawezekana ulikuwa kwenye maombi unatamani kuonana naye na ungetamani kusafiri uende ukamwone, anakuja hapa, atakuweko hapa, atakuhudumia kutokea hapa. Unataka Mungu akupe nini tena? Hii ni neema, ni heshima kwa taifa mbele za Mungu kutupa neema ya kuwa na watumishi wa Mungu wenye viwango hivi. Lakini unyenyekevu wa mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga kuhakikisha mkutano huu unafanyika Tanzania, hii ni heshima pia. Prophet mwenye connection za nchi mbalimbali angeweza kusema huu mkutano ufanyike kokote. Utakumbuka tunaongelea kwa habari ya Afrika, lakini Prophet akasema hapana, huu mkutano ufanyike hapa nyumbani. Lakini zaidi ya yote wamehusishwa watumishi wa Mungu wote unaowafahamu wa madhehebu yote. Kwa hiyo sio mkutano tu wa Prophet Rolinga, ni mkutano wa taifa zima, madhehebu yote, dini mbalimbali. Mnakaribishwa sana watu wa Mungu. Hii timu yote unayoiona hapa ipo kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hii inakuwa ya baraka, inakuwa na matokeo mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya kusema haya Prophet, najua leo ulisema unataka tu kutambulisha waimbaji na umefanya hivyo.
Yes. Yeah, leo nilikuwa nataka kutambulisha, ndio.
Mimi nilikuwa najazilizia ukishaona mic, si unajua tena mtumishi wa Mungu. Hii tunaongezea ongezea na vitu vingine. So kama liko neno kwa ajili ya kuhitimisha juu ya watu wa Mungu, tafadhali karibu uweze kushare nao.
Yes. Najua kabisa waandishi wa habari niwashukuru sana. Najua tutakutana sana katika kipindi hiki sana. Sana, tutafanya kazi kwa ukaribu sana na naomba ushirikiano wenu sana. Amen.
Amen.
Yaani naomba ushirikiano wenu sana. Nyinyi ndio mnaweza kutusaidia kupeleka habari kwa kila Mtanzania kwenye kila kona. Na tunalijua hilo, hata serikali inaheshimu hilo. Najua wengine tulikutana kwenye GSR pale Dodoma, wengi kwenye swala la maombi ya nchi, lakini wengi tumekutana kwenye hilo. Kwa hiyo tunajua kabisa waandishi wa habari nyinyi ni watu wazuri ambao tunawategemea katika taifa, katika nyanja hatuwezi kuwakwepa. Iwe ni injili, iwe ni swala la mambo mbalimbali. Kwa hiyo najua tutakutana sana. Na mkutano huo hiyo tarehe 7 siku ya ufunguzi, kwa sababu viongozi wengi wa serikali na watu maalum wengi wataingia mapema. Kwa kuanzia asubuhi mageti ya uwanja wa Taifa Mkapa yatakuwa wazi.
Wow.
Na kuna baadhi ya maeneo kutakuwa kuna magari ya kubeba watu, kwa sababu sio tu watu, sio tu wa Kristo, hapana. Hii ni wote, mpaka watu wa vyama vya siasa, vyama si vya nini, wote. Kwa hiyo kuanzia saa 12 mageti yatakuwa wazi ili kuweza kuacha utaratibu wa serikali wa viongozi wanavyoingia. Kwa hiyo kuanzia saa 12 watu waumini wa Tanzania wote wa hapa ndani ya nchi wote tunaomba kuanzia saa 12 asubuhi watu wanaanza kuingia uwanjani.
Amen.
Na inapofika kwenye majira ya saa 3 wanaanza kuingia wale wageni kutoka nje ya nchi wa kawaida, yani wageni waliotoka mataifa mbalimbali ambao wataanza kuingia kuanzia saa 3, watakuwa na magari yao waliotoka nayo kwenye mikoa na nchi, kumradhi, kutoka kwenye nchi mbalimbali. Kwa mfano Zambia mpaka sasa hivi tayari kuna mabasi zaidi ya 5 yaliyojaa.
Wow.
Zimbabwe, South Africa, Rwanda, Burundi, Congo, Kenya. Kwa hiyo kuna mataifa haya yaliyotuzunguka yote ya ukanda huu, yote watakuwa wanaingia kuanzia saa 3. Sasa tunataka wananchi kwanza waingie ambao ni wenyeji, ili mabasi ya wageni yaanze na yenyewe kuingia kuanzia saa 3. Lakini kuanzia saa 5, saa 6 wanaanza kuingia wageni maalum, na tuna rais wa Kenya na mke wake. Kwa hiyo kati ya hao kuna viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba sana watu wakafikiri mkutano ni saa 9.
Jioni. Ukija hiyo saa 9 tayari mgeni anayetumwa kufungua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, atakuwa tayari anafungua. Kwa hiyo tunaomba watu wote waingie mapema uwanjani, sababu saa 9 unaweza usipate sehemu ya kuingia. Tayari protocol za serikali zikishaingia tayari kule ndani patakuwa pamejaa. Kwa hiyo unaweza ukakaa nje, kwa sababu na nje pia tutafunga skrini kwa ajili ya wale ambao wanakuja majira ya kutoka kazini saa 9 na saa ngapi. Lakini tungetamani uwahi mapema kuingia uwanjani, sababu uwanjani huko kutakuwa na mambo mengi mazuri sana. Lakini kama utachelewa pia utapata huduma kutokea nje kwenye overflow, kwa maana nje zitafungwa skrini kote mpaka kule barabarani. Kwa hiyo tunaomba sana, unapopata tangazo hili au ukisikia hii habari, mwambie mwenzako na mwingine amwambie na mwingine na mwingine amwambie na mwingine.